Wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba.
Za siku, mbona umepoa hivyo?
Siko sawa tu.
Shida nini?
Shida ni sister yangu.
Siku hizi sikupati kwenye simu shoga yangu. Ulienda wapi?
Yaani sina hata muda na kushika hiyo simu kwa ninavyowaza. Sinamkumbuka yule Mpemba. Mpemba wa bara yule na baba yake ambaye
Ah, yule mchawi yule.
Huyo huyo Mpemba. Mimi juzi dada yangu ananiaje?
Imekuwaje?
Ndio kuna mtu nimempenda. Nani? Utakuja kumuona siku moja, nitakutambulisha nani? Shemeji yako. Basi tunatoka mihangaiko na sister yangu tunarudi nyumbani.
Sawa.
Si nikamkuta kaka pale kitandani kwetu. Sasa mimi sikujua. Kabaki nashangaa huyu kaja ukaa hapa kwa ajili gani? Mbona nyumbani kwetu?
Msubiri kidogo. Yaani unasema yule Mpemba ambaye ana vindevu vimening'inia ning'inia hivi? Yaani yule mzee simpendi yule, yaani ungejua jinsi gani ninavyomchukia hata usingemtaja. Kuna siku alimpiga mtoto wake shoga yangu. Alimvunja alivyomuumiza. Mpaka tukapata ujasiri wa kumchukua mtoto kumpeleka kwake akamlipa. Ila ungemuona alivyomuumiza. Ni wachawi wale, wanasifika mtaa mzima wote wanajulikana kama wachawi.
Mimi dadangu nimemwambia, nimemvuta pembeni, sister njoo nisikilize. Huyu mbaba ni mchawi. Sijui mnanielewa.
Hebu subiri kwanza. Wewe mmeniacha mimi. Wewe Mpemba gani?
Si mpendwa pale anakaa pale.
Pale karibu na ile nyumba ya Mama T.
Yule.
Anapenda kuvaa misuli, ndio huyo huyo.
Unajua umepalama shoga yangu, umechoka nakwambia.
Umepauka.
Umekonda, kakukondesha huyo huyo.
Na nikondesha sana.
Mfanye hivi mtu kwa huyo Mpemba.
Na twende sasa.
Hem twende.
Twende kwanza tukampate.
Tukampamize aswafe.
Twende.
Ye, kulikoni mbona mmenizibia njia?
Ngoja kwanza tumzunguke.
Huyu hapa, ndio hapa.
Tumzunguke huyu.
Huyu nadhani huyu hapa.
Yaani ndo huyu huyu. Huyu ndo nani anatembea na dada yako wewe?
Huyo huyo. Achana na dada yangu.
Mbona mwanizibia njia?
Sogea kwa.
Sogea hapa kwanza.
Sogea katikati hapa.
Sogea, sogea, sogea.
Ehe.
Mpemba mzima mchawi mtu. Yaani hiki.
Mchaguza kwa nini alivyokaa kichawi
Huyu ndo anatembea na dada yako.
Wewe toka na dada yangu huyu.
Yaani wewe na vindevu vyake.
Sitaki, yani sitaki utoke na dada yangu.
Mzima, kumbe akili hakuna.
Naona zogo zogo. Ingia kwenye pointi wewe.
Pointi ni kwamba achana na dada yangu.
Ala.
Mtu mzima una haya.
Kumbe ndo huyu mwanzao anatembea na dada yako huyu.
Huyu huyu.
Wanionea wivu eh?
Yaani hata hapakani yani.
Hapana mchawi wewe.
Unanitaka wewe?
Nikuone wivu kwa lipi?
Wewe pumbavu za
Mije mtu mbaya wewe. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo.
Unasemaje ndugu zangu?
Tunauza chuma ile hapa.
Chuma nyinyi tangu lini mnapata chuma nyinyi? Nyie madogo mshaanza kazi zenu, si ndio?
Kuna simu hapa 100,000 tu.
100,000?
Ndio.
Wewe simu hiyo unaweza kununua 100,000 kweli?
Mpya hii imetoka dukani.
Msije mkaniletea matatizo ndugu zangu. Sikia sasa. Imesema bei gani simu?
Hii 100,000.
Na pikipiki shilingi ngapi?
1,000,000 tu mjomba.
Sikia, mimi hapa nataka tukaishi nayo. Nyie mkumbuke fadhila zangu mjue dogo zangu. Hii hapa mimi hapa 200,000 hapa.
Chuma mpya hii, angalia.
Hii hapa natoa 50,000, kwa hiyo hapa 250,000.
Ah, mjomba, tugee hata 500,000.
500,000? Hivi hela mnaichukuliaje dogo zangu? Nyie mnajua kutafuta. Sikia, mimi naongeza 50,000 hapo inakuwa 300,000 na hapa.
Fresh tu.
Alafu nyie dogo zangu mnazingua. Nyie mnajua kabisa tunakaa wote pale nyumbani. Kwa hiyo biashara hii tuende tukamalizie nyumbani pale. Mimi nawapa mzigo. Baridi tuondokeni.
wewe. Yaani ishafikia hatua ndugu yako anakuja kunichojoa nguo mbele za watu.
Hananitusi mie, wanieleza mie mchawi, nahitaji kukutoa wewe kafara. Eh? Kaja na rundo la wenzi wake, wananitusi, wananipiga mie. Haswa nilichokukosea we ni jambo lipi? Nahitaji unieleze leo.
Mpemba. Hebu naomba unisikilize. Mimi yule sijamtuma, eh?
Hapana, ana ujasiri kutoa hapo kuja kunitukana mie na wenzie, wanakuja kunisuta mie, wanivaria mpaka kibwebwe.
Sikilize Mpemba. Mimi yule sijamtuma kabisa mimi. Eh? Na sijui ni kielele gani kilichomtoa huko Mkungungu mpaka kuja kwako.
Maana sasa shaonekana kama tushazoeana. Eh? Anaongozana na kundi la wenzie, wanakuja kunivalia vibwebwe na madela mie, vijola, wananisuta, wananitukana, wananikusanya mpaka nazalilika mtaani. Mpemba aliwata ni mtaa mzima mie wanifahamu. Katoto kadogo dogo kanakuja kuniletea vurugu mie, shabafu mpaka nakuja nachukia kama mfumo wenyewe ndio mapenzi yenye mibasi lishakaili mimi kunizalau mtu sitaji eti kwa tajiri mimi maskini siyawezi.
Mpemba, tusifikie huko, eh? Alafu kumbuka mimi ndio nilokueleza hisia zangu, eh? Sasa iweje mimi leo nitoe hapa nitoke hapa nikamwambia yule aje kuchambia na wenzie, eh?
Na kuna kanisi moja nakumbuka wakati niko shuleni, mwalimu wangu alikuwa kuna mchezo kwa tunapenda kucheza maji ndimu maji ndimu, wewe waujua ule sage sage, waujua weye, waujua mchezo wa maji ya ndimu weye?
Hebu Mpemba nisikilize. Mimi naomba unisamehe. Yule asigombanishe, sijui unanielewa. Alafu mimi nikifika nyumbani yule atanijua mimi, na kwa sababu hawezi akaniharibia mahusiano yangu mimi na wewe. Eh, anajua ni kiasi gani mimi ninavyokupenda.
Nilitamani, niliumia moyo, maana nilitaka nikupigie michezo ya maji ya ndimu mkuti mkuti, waelewa michezo weye? Wapemba ndio tunacheza michezo hiyo kifu cha nazi ushaijua we hapo no way boliti boliti tu nikupeleke kumanga mpaka kubahali, lakini mtoto mdogo anakuja ananivuruga wallahi, ananichanganya kiukweli. Nimesoroneka sana. Kaa chini na ndugu yo,
Sawa baby, mimi nimekuelewa. Usinikasirikie bwana. Mimi yule nitazungumza naye. Unanielewa? Mimi yule nitazungumza naye, eh? Na imani kabisa atanielewa.
wewe zungumza naye.
Tugombane.
Wewe tulia, mbona haraka haraka na hela wewe? Emshika ile.
Sio imetimia hii.
Timia saa 3.
Niacheni basi hata hela ya soda.
Kwenye hela hamna huruma.
Hamna fadhila hata kidogo jamani.
Kwenye hela hakuna fadhila. Wewe umetaka chuma, tumekuletea ile hapa chuma. Kuna kingine unachotaka kweli? Au unataka utuzungue tena?
Nisha na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda amwacha atake asitake.
Tugombane kwa sababu yake.
Hapana, nizalilisha mie mpaka najikuta bulundali bulubulu, mtoto mzuri kama kasuku.
Naomba unisamehe.
Neema ya Mwenyezi wa Mungu kalishushia walidi la kuku. Nani tena? Boda boda.
Eh.
Weka loudspeaker na mie nisikie weye. Nataka kutongoze hapa.
Ah, wewe naye. Eh, halo. Salama.
Kabakwa.
Nasemaje?
Kishabakwa huyo.
Unasemaje?
Waona? Shakwambia shakutana na vijana washambaka.
Mpemba kuwa serious. Kaibua pikipiki unasema kubaka.
Ai, sasa sema kabakwa.
Unaona ilikuwa ipo kaibua pikipiki wewe.
Yaani nisikilize, sitaki maneno mengi. Ninachotaka ni chombo changu.
Hapana wewe jaribu kwanza binadamu muulize, kasema kabakwa na vijana muulize wamemwacha salama.
Wewe sasa hivi upo wapi?
Bana sija kabakwa na PDD wewe. Ai.
Sasa nisikilize.
Oh.
Nataka mara moja nionane na wewe. Sijui umenielewa?
Hapana bwana, mwache ende hospitali, leta kwanza nizungumze. Wewe boda boda wewe. Uja kutana na PDD. Sasa hao vibaka wadogo wadogo sasa wakawa watoto wa PDD. Wewe wenda kwanza hospitali kwanza. Kapate kwanza uzima. Sisi tutakuja kama ukishapata hospitali huduma utujulishe. Sawa wewe? Sawa. Hii ndio kauli ya binadamu, usiwe mkali, usisamini kwanza chombo, ushindwa kumsamini binadamu wewe. Kata kwanza simu yake. Hawa akuzungumzia kwamba kutana na vibaka wadogo wadogo. Hawa ni watu hatari kweli kweli. Hivi vibaka vidogo vidogo hivi. Watoto wa PDD hao.
Kwa hiyo umemwamini. Inawezekana ni michezo hiyo.
Tutaji watu, mimi ndo mzee wa bala bwana, tungu kwa tungu lile. Alea mpemba mpembelele bana, hakuna lolote letu amalizana naye, kicheza mjanja tutacheza feki. Fa mchezo, tuliza mtima bimoyo mama, kila jambo litakaa sawa.
Yaani hapa nilipo kashaniharibia kila kitu. Yaani
Mwana pwepwere pwepwere mwana dema kungwi kuritega pwaniko. Hata samaki nchi kavu aweza kunasa pasipokuwa na mto. Iwa enga ndo hapo tushapiga tu pwani mambo barabara. Wesha.
Bwana unakuja hapo unapiga piga makelele tu bwana wewe.
Hapa na
Mtu watu tupo kwenye starehe zetu tunapiga piga makelele.
leo kaka yangu ndugu yangu kipenzi weye. Umenunua Honda?
Ah. Mapema sana, mimi nilikuwa nakuona tu.
Wapata gari wewe, umepata mtukaa wewe?
Wewe unaonaje?
Ah, mimi naiona mtukaa, wewe ionaje hiyo?
Mimi naona ndege.
Umetoa wapi wewe?
Mimi nakwambia siku zote mimi nina hela, wewe unabisha. Sasa unaona vitu kama hivi?
Wewe mie familia, ngoja niketi unipe vizuri habari. Yalla. Ehe. Leta habari. Maana leo nyumbani kuna mabadiliko makubwa. Mimi toka mewaikanyaga mji huu na nyumba hii sijaona umepaki mtukaa wewe.
Ndio vitu kama hivi ndio utaviona sana sasa hivi. Si unaona? Vitu kama hivi.
Na simu ya kuteleza.
Wewe kushika simu kama hivi.
Hapa na mimi sishikagi simu za mkopo ye. Maana hiyo naona kama ya mkopo hiyo. Kwa hiyo hii mtukaa ya kwako wewe?
Ya kwangu.
Umenunua, umeokota, umetoa wapi?
Wewe unajikuta wewe bosi, sijui umeajiriwa, sijui nini. Unaona vitu kama hivi.
Tena bosi kake, ngoja we, usilete kwa kashfa, sema najikuta mie bosi. Mie bosi kweli?
Una bosi gani wewe?
Ah, mie na bosi, mie bosi kweli kweli. Wewe umetoa wapi mtoka wewe?
Hii pikipiki mimi nimenunua.
Wanunua wewe?
Yaani kuna mtu kaja kuniuzia muda sio mrefu.
Wewe waela kununua pikipiki wewe?
Wanionaje?
Mie nakuona fukara zaidi ya maskini wewe.
Yaani dharau hizo. Hizo ni dharau.
Yaani wewe kuanzia sasa hivi wallahi mimi hata kama si askari wewe uko chini ya ulinzi.
Nipo chini ya ulinzi kivipi?
Mwizi wewe, wewe mwizi. Naogopa kugumia tu watakuua hapa wewe kwa sababu kidogo damu yangu.
Hivi kaka, mimi tangu lini mimi naanza habari za wizi?
We. Hii mtu kaya nani wewe?
Hii pikipiki ya kwangu nimenunua.
Kwangu nimenunua. Wewe una wazimu kitu gani? Pikipiki ya mke wangu mie hii. Washampora huko dereva wake wamempiga wamemuumiza huko. Wewe ndo nikutandike bakola uni. Wewe mwizi wewe.
Wewe una mke?
Wewe na baba yako wewe wezi.
Wewe una mke?
Nyie ndo mmempola dereva wetu pikipiki nyie.
Dereva gani?
Mmempola mke wangu ana boda boda kankabidhi dereva wake. Na nyie mmempola pikipiki yake, simu yake, mmemkunduhula mwana wa watu mpaka kalazwa.
Kalazo kati pikipiki mimi nimeletewa hapa.
Ba, wakosi ni gusona ni daburange nye. Mbona nipandisha mashetani kwa mizuka na sudiani mumiani anaja kichwani wewe?
Mimi nimeletewa pikipiki hapa na simu.
Wewe bwana mwizi, wewe bwana mwizi, wewe bwana. Tuondoka mpaka kwa mke wangu na kupeleka kituo cha polisi. Maana udugu na pesa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Bwana, mimi siwezi kukubali kwa sababu hii pikipiki mimi nimeuziwa.
Bwana wewe mwizi bwana. Nampigia simu mke wangu sasa hivi.
Mpigie tu.
Mwaja mjini hapa mna ajira, mna mipango, kazi ya kuiba kuiba vitu vya watu tu.
Mimi tangu lini mnaiba?
Kelele bwana wewe.
Afu ushaanza mambo yako wewe.
Utulie. La mwana hakuna mwana la. Ile taarifa kwamba kijana wako anakuendesha bodaboda wa minkundu nkundu ula yule. Pikipiki yako hii mutuka yako nimekuta nayo ndugu yangu kafupi nyundo hapa nyumbani. Wallahi na kuwa pia ninayo onda yako hapa wewe bwana. Ile usije na askari udugu kidogo na mulumia. Huyu ndo alioiba pikipiki. Sawa, naipiga picha na kutumia wallahi na kuwa pia. Sasa ushaisha habari zako wewe.
Wamwambie aje? Wamwambie kiwe aje?
Ushaisha wewe, nakwambia ushaisha.
Mimi najiamini, pikipiki nimeuziwa na watu ninaowajua.
Sasa utazungumza tu. Na si kazi.
Mimi najiamini nakwambia.
Narudi nilikotokea kwa changu, si kazi.
Baadaye nenda utajua mwenyewe.
Taka nione maajabu mjini kuishi kwa rais. Hata siku moja bandari salama hakuna anaishi mtu kila rahisi kama wewe.
Wewe unajua hivi vitu mimi nimevipataje?
Kwenda zako bwana wewe.
Wewe umefika juzi tu hapa.
Nishakukamata leo na umo ndani wa ama mwizi mkubwa wewe.
Wewe umenikuta mimi naishi hapa.
Mwizi wewe wa ama umo.
Mimi najua nyie hamna shukrani nyie ndugu zangu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, yekabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba.
Yenyewe. Yenyewe.
Yenyewe vipi? Mbona siwaelewi?
Wewe.
Yenyewe. Yenyewe.
Tuli hapo, tuli hapo popo.
Yenyewe.
Popo ripopo.
Mimi unakuja kuja na watu sielewi shida nini?
Hata
Kelele wewe kitu gani? Hii pikipiki yangu na nilimkabidhi huyu. Sijui unanielewa eh? Haya hapa imefikaje? Na pikipiki huyu aliibiwa hapa imefikaje?
Mimi pikipiki nimeuziwa leo tu.
Wewe sina sauti kwanza, kaa chini mwizi wewe.
Mimi pikipiki nimeuziwa leo asubuhi hapa.
Tulia. Tuomba kadi ya pikipiki. Kama umeuziwa leo asubuhi hii, tugee kadi ya pikipiki wewe. Wewe mwizi wewe, wewe na baba yako mniletea majungu mie.
Subiri kwanza ndugu. Katika kumbukumbu zangu huyu sio aloniibia. Kuna waloniibia. Wewe hii pikipiki umeuziwa na nani?
Mimi pikipiki nimeuziwa na ndugu zake huyu mwenyewe.
Nikome na ukomae wewe.
Hao waliokuuzia wapoje?
Ndugu zake wewe mwenyewe wameniuzia pikipiki.
Yaani wanavyoonekana onekana.
Kuna watoto wawili, mmoja ipo hivi, mmoja ipo hivi.
Yenyewe. Yenyewe.
Wewe unataka kuniambia pikipiki umeibiwa na watoto?
Yaani madam ilivyo. Nilishindwa tu kukuambia kwa situation ilipotokea jinsi nilivyoibiwa, lakini ni watoto.
Yaani nawe boda boda wako anaporwa pikipiki na watoto wadogo.
Hata ukiwa wewe ukiibiwa.
We
Ungeiba kitu gani wewe mshenzi? Wewe unaiba pikipiki na watoto?
tena we mieshu yule bosi wako wa kiume we. Na wewe hili ni dume lizima linanunua pikipiki kwa watoto wadogo.
Niambia.
We.
Wewe utakuwa umepanga mchongo na udada uje uniaibishe.
Wewe koma wewe, koma nipange chombo wakati hii chombo yangu hii. Eh?
Ai.
Hii chombo yangu. Na
Dada, nisikilize kwanza, nisikilize. Watoto waliokuja kuniuzia ni watoto huyo hapa mwenyewe kawaokota kawaleta hapa nyumbani, tulikuwa tunakaa nao.
We binadamu gani unaokotoka kama mkaa? Wewe mwizi tu bwana na watoto wako wewe muiba mke wangu pikipiki nyie.
Sasa jamani, jamani, jamani. Hapa cha kufanya madam, mimi ngoja nikawahi vitu.
Wewe tulia wewe, wewe tulia wewe boda boda. Kwanza wewe na boda boda wako.
yaani nakwambiaje? Nisikilize kwa makini. Leo hii ndio mwanzo na mwisho kutumia chombo chako.
Ah, madam.
Kama unaweza kupora pikipiki na watoto wadogo basi wewe ni mtu sio kuwa na akili, mshenzi wewe.
Hapana. Wewe mama mtoto tulia na kuelekeza kitu kimoja. Huyu boda boda hii ndio sehemu zao za kupatia riziki na wakaga wana maneno ya zarawa. Hiyo majuzi amekuta barabarani ananiambia boda boda simama, mimi nataka nisafiri unipeleke stendi. Ananiambia wewe kaa nyuma nikupigie mtungo. Huyu wakunipigia mtungo mie. Wakunipigia mtungo mie huyu. Sasa ajefahamu kwamba siku nyingine atawaeleza vigogo kama mie. Sasa mimi nakushauri jambo moja. Hawa ndio wanamopatia ajira zao na riziki kidogo. Huyu pikipiki wewe mwachie. Lakini huyu
Yaani hapa pikipiki haitoki. Mimi nimetoa hela yangu bwana.
niacheni nitamhukumu mie.
Pikipiki inatokaje?
Sasa nisikilize. Kama pikipiki haitoki, mimi Mimi napiga simu polisi.
Wewe.
Sasa utaenda kujibu polisi kwamba pikipiki umeitolea wapi?
Hapana. We hapa ni
Maana nina kila kitu kinachohusiana na hii pikipiki, alafu unaniambiaje haitoki?
wewe chochote wewe mkuibia wale watoto. Ni waleta mie watoto waje ndio wafundisha kuibia kuuzia pikipiki wewe.
Mimi nilikwambia tutuletea matatizo wale.
Wewe una wazimu kitu gani? Acha watu kuokoa wewe. Acha biari, ushaibiwa wewe. Wewe ushaibiwa na vile vifaranga.
Mpemba, nisikilize, kama hataki, mimi napiga simu polisi.
Wewe. Hapana, mimi ndugu yangu kiroho safi.
Si anataka mambo ya mengi, napiga simu polisi kama hataki kuitoa hii pikipiki.
Piga, piga.
Kiroho safi, wewe chukueni pikipiki yenu muondoke zenu. Mpe boda boda wako ondoke na sisi turudi nyumbani bwana.
Basi kama
Wewe ndugu yangu utulie. Utulie kama chakula cha ubwabwa wa kiporo.
Na kanzu yote kubwa hiyo, lakini mwizi.
Lakini wewe ushanizalilisha wewe mie.
Yo.
mimi nishaibiwa hapa.
Ushanizalilisha mie.
Mimi nakwambia tangu nifike mjini mimi sijawahi kudhalilishwa kama hivi. Kumbe mimi nishaibiwa hapa.
Wewe tuondoke zetu bwana. Hapa kila kitu isharudi.
Sasa ndio uongee vizuri na huyo nduguyo. Sio tukaona na habari. Yaani hapa ni kwa heshima tu. Yaani ni kwa heshima kwa sababu yako wewe.
Wewe subiri kueleza kitu kimoja bwana, mapenzi yamepita kila kitu chochote mahabuba wangu wewe.
Na unakuja kujilegeza.
Wewe mtoto wewe.